Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu hii leo amezuru shule ya upili ya wasichana ya Mukumu kufungua kituo cha bomba la maji safi yaliyotiwa dawa ili kuzuia mkurupuko wa magonjwa ambayo yameathiri shule hii.
We also gave a borehole which government has been able to drill in this particular school. And even the water that is coming from the stream, the county government and the national government is making sure that that particular water is properly treated.
Katika ziara yake, Machogu alisema shule za upili za awali na shule za sekondari za umma zitapokea fedha juma lijalo kwa kuwa hazina ya kitaifa imetoa shilingi bilioni 28 kwa shughuli hiyo.
For capitation for our junior secondary schools and senior secondary schools has now been given to us by National Treasury, and we are dispersing the funds to all the schools in Kenya by next week. The total amount of capitation funds that the government has been able to give for this quarter is 28 billion.
Vilevile alieleza kuwa ujenzi wa maabara utafanyika hivi karibuni kufuatia ufadhili wa serikali, usaidizi wa wabunge na wahisani wengine.
From the ministry side, we will be able to do about 40%, and we hope that another 60% will be done through CDF.
Shule ya upili ya wasichana ya Mukumu pia itapokea shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa bweni jipya.
We are also giving 10 million to this school by next week because we will be able to have money available to replace all the asbestos, all the buildings. We are going to come up with new iron sheets.
Zaidi ya mwezi mmoja uliopita, Waziri Machogu alimteua Jane Mbone kama mkuu wa shule hiyo na kuvunja bodi ya usimamizi wa shule hiyo kufuatia ugonjwa wa bakteria uliozuka shuleni ambao ulisababisha vifo vya wanafunzi watatu na mwalimu mmoja. Serikali pia iliondoa magunia 800 ya mahindi, maharagwe na mchele ambayo yanasemekana kuwa yalieneza ugonjwa huo. Ziara ya Machogu leo imefanyika wiki mbili tu baada ya wanafunzi wanane kati ya 11 kutibiwa baada ya kuwa na maumivu ya tumbo na uchovu, dalili zilizofanana na zile zilizoonekana kwa wanafunzi wengine mnamo Machi.
The problem, as far as we are concerned, is totally sorted out.
Mkuu wa shule Jane Mbone aliwahakikishia wazazi kuwa hakuna sababu ya kuwa na wasiwasi, kwani wanafunzi hao walipata matibabu na masomo yanaendelea kama kawaida. Harriet Chimea, K24.